Haleluya, tunawasalimu katika jina la Yesu aliyetununua kwa damu yake ya thamani. Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon, tunakuja kwa kuweza kusaidiana katika haya maneno ya Mungu ambayo Biblia Takatifu inasema ya kwamba neno la Mungu linasema, Bwana Yesu alisema ya kwamba ametufanya kuwa watumishi wake ili tuweze kuyatangaza maneno yake ulimwenguni kote pazima, kwa walio mbali na walio karibu, ili tuwafanye watu waje kwa Yesu wafanyike wanafunzi wake. Hili ndilo lengo letu la kuweza kukumbushana hili neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Tutakwenda kusoma mara moja. Leo tutasoma neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 25 hadi 26. Tusikie neno la Mungu linasema namna gani. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Haleluya! Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana sifiwe sana. Hivyo Mungu awakamilisha watu wake kwa mateso huku, na ikiwa itana mchungu ina nina na nina na nina. Haleluya, kwani majaribu yahimiza musafiri mwendo. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana tena sana. Eti haleluya, kwani majaribu yamuhimiza msafiri mwendo. Eti hivyo Mungu anatukamilisha watu wake, sio kwa kubembelezwa, anatukamilisha kwa kupitia mateso. Haleluya. Eti hivyo Mungu awakamilisha watu wake kwa mateso huku duniani. Haleluya, haleluya. Sio jambo rahisi kukamilishwa kwa mateso, lakini ndivyo mwimbaji alijazwa na Roho Mtakatifu akaimba akasema, hivyo Mungu anavyowakamilisha watu wake kwa mateso huku duniani. Tumelisoma hili neno la Mungu ambalo tumelikutana katika Matendo ya Mitume, limetuambia namna Paulo na Sila walikwenda kuhubiri neno la Mungu, wakakutana shida na hatari katika kubashiri neno la Mungu, katika kutangaza ukubwa wa Mungu, katika kulitangaza neno la Mungu. Kuna kuwa na shida, kuna kuwa na utata, kuna kuwa na majonzi, kuna kuwa na majungu. Haleluya! Bwana tusaidie wenzetu waliotuanzilia, wenzetu ambao walianza mbele yetu, walikutanana na shida. Ndio maana wakati Agabo alipotabiri akasema kwamba, akimwambia Paulo ya kwamba huko mahali uendako kulihubiri neno la Mungu, nimeona kifo mbele yako. Paulo akasema hata kukufa niko tayari kwa ajili ya Kristo. Haleluya! Mungu atupatie imani kama za hawa wenzetu, ndugu zetu waliotutangulia katika hii kazi. Mungu atujalie mpendwa imani iliyo kamilifu kama hii ya Paulo. Aseme Paulo, eti Paulo na Sila katika vifungo vikubwa walijikuta wako ndani, wakati walikuwa wakilibashiri neno la Mungu, wakati walikuwa wakitangaza ukubwa wa Yesu, wakati walikuwa wakitangaza neno la Mungu. Maana hii ndiyo kazi Kristo alituachia, kulitangaza neno lake, kuwafungua waliofungwa, kuwaacha huru waliotekwa mateka na giza la shetani. Hii inamfanya shetani kuwa na jaluzi. Tukiwafungua mateka Wanajisikia kuwa na jaluzi, wanakuwa na jelasi. Lakini hii jaluzi ambayo iliwafanya hawa wana wa Mungu Paulo na Sila kuingizwa katika gereza haikuwasababisha kwamba wasiweze kulitukuza jina la Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana tusaidie wapendwa, ambao tunakutanana na majanga na majeraha katika kulitangaza neno la Kristo, katika kuwaleta na kuwavuta walio mbali na karibu, kuwaleta kwa Kristo. Sio mchezo, sio kazi rahisi, lakini inatuhitaji kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Maana Paulo naye na ndugu yake Sila walipokuwa wamekuwa wakitangaza neno la Mungu, walikutanana na visiki, walikutanana na majaribu, walikutana na upinzaji wa shetani na wajumbe wake, ndipo wakawaweka kwenye gereza. Bwana tusaidie sana. Wengine watakuambia neno la Mungu linasema ya kwamba tuwaheshimu wenye mamlaka, lakini angalia wakati Eliya anakutanana wanabii wa Baali wanabisha, wanasema miungu yao ndiye Mungu wa kuabudiwa. Neno la Mungu linatuambia waziwazi ya kwamba Eliya akasikia hasira. Kuko hasira takatifu ya wana wa Mungu ambayo tunaweza tumeruhusiwa na Biblia kuigazibika. Kama vile Eliya aliposikia wakisema hivyo akaghadhibika, hasira takatifu, akawa na hasira takatifu, akasema haiwezekani. Haiwezekani miungu ilinganishwe na Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi, akaniumba mimi mwanadamu kwa mfano wake. Haiwezekani, haitawezekana. Mungu anataka mpendwa uwe na hasira hiyo, usiangalie wakisema jina la Bwana hovyo hovyo, wewe unachekelea, wewe unaogopa, wewe unajishikisha neno la kusema kwamba tumeambiwa tutii wenye mamlaka. Neno la Mungu linasema ya kwamba Eliya aliposikia namna wanatusi jina la Mungu na kusema miungu ndiyo ya kuabudiwa, akasema na leo tufanye mtihani huu ili tuone atakayejibu kwa moto. Haleluya! Ati kwamba wakati waliita wakaleta ng'ombe, ikaombwa kwamba wajenge madhabahu ili waweze kutoa sadaka ya kuteketezwa, ili ionekane hakika Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa na watu wote. Tumjue leo. Bwana tusaidie sana. Leo wapinzani wako wanainuka makanisani, kwenye ulimwengu, katika mafamilia, mahala pote, wanalipinga neno la haki. Wanataka neno la uongo, wanataka wainamie madini, wanataka wainamie sheria za miungu, wanataka wainamie sheria za madini, wanataka watu wote waabudu madoktrine ya madini zao, wanataka watu wote waabudu miungu ya pesa, wanataka watu wote waabudu asilia yao ya kabila au asilia ya kiltire zao. Bwana tusaidie sana. Unapoenenda kinyume ya kacha, unapoenenda kinyume ya asilia yenu, unapoenda kinyume ya taratibu za kabila yenu, unaonekana kwamba wewe yani ni mtu wa kutengwa, ni mtu wa kutengwa. Yani unaonekana wewe ni shindikana. Unapoenenda kinyume na dini au dhehebu, unaonekana wewe ni muasi, unaonekana wewe ni wa kutengwa. Bwana tusaidie sana. Hayakuanza leo. Bwana tusaidie sana. Amina, amina, amina. Lakini huyu ndugu ambaye alijua ukubwa wa Mungu, ambaye ni Eliya, akasema na ijulikane. Na wao wapinzani wakasema, wakajisimama eko na wakasema ijulikane leo hii wala siyo kesho. Wakajenga madhabahu, wakaweka moto na kuni, wakaweka kila mtu na zamu yake. Lakini neno linalonifurahisha mpendwa unayenisikia, wakati ilifika zamu ya Eliya, wakati zamu ya wanabii wa Baali imekwisha kushindwa na kufeli, walialika miungu yao, eti wakaalika Mungu wao, nao wakaalika Mungu wao Baali ashushe moto, aseme kuanzia adhuhuri mpaka jioni, lakini hawakupata jibu lolote. Neno la Mungu linasema vizuri, lakini wakati Eliya alisimama akasema yawekwe maji, yazungushwe mawe 12, waweke Yaani akasema waweze kuweka ng'ombe juu ya madhabahu. Bwana sifiwe sana. Haleluya! Neno la Mungu linasema ya kwamba Eliya akainua macho yake mbinguni akasema, Bwana, na ijulikane leo huyu ambaye atakwenda kujibu kwa moto aabudiwe na ulimwengu wote na Israeli yote, ijue huyu ndiye Mungu. Ati papo hapo moto ulishuka kutoka mbinguni. Haleluya! Amina, amina. Neno la Mungu linasema papo hapo moto wa Jehova ulishuka kutoka mbinguni ukayaramba yale madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu litukuzwe ulimwenguni kote pazima na mbinguni, na mashetani wasikie kwamba jina la Mungu ndilo jina la kuabudiwa. Yo, neno la Mungu linasema eti hata usipojibu sawasawa na nilivyokuomba, ninajua wewe tu ni wa kuabudiwa Mungu. Hata usipojibu sawasawa na vile nilivyokuomba, utabaki tu Mungu wa kuabudiwa, utabaki tu Mungu wa kuinuliwa na kusifiwa. Yo, Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Huyu Eliya alionyesha msimamo mbele ya hawa watu ambao walijidai kwamba wao wanaabudu Mungu ambaye hawezi kufeli, hawezi kushindwa. Akaonyesha Mungu aliye hai na Mungu akajitukuza. Yawezekana na wewe mpendwa, kile unachokishikilia sicho cha haki, lakini unazidi kugangania tu kwamba wakuelewe, kwamba wakuelewe, wakukubalie, kama hawa wanabii wa Baali nao walitaka waaminiwe, wakubaliwe, yani wakataka kuonyesha ishara, lakini Bwana wa majeshi akaweza kuwashindwisha. Bwana tusaidie sana. Acha turudie kwa hili neno letu ambalo tuko nalo, ati kwamba huyu mtumishi wa Mungu, hawa wa baba wawili Paulo na Sila walikutanana na tatizo ambalo liko linatuwinda na sisi kwa ulimwengu wa leo, ambalo liko linatuwinda kwa ulimwengu wa sasa, ambalo liko linatusukuma sukuma, linatusukuma sukuma, linatuzonga yo kwa ajili ya kusimamia ukweli wa Kristo. Haleluya! Paulo mtumishi wa Mungu akabashiri neno la Mungu, akatangaza ukubwa wa Mungu, wakampinga kama vile na wewe wako wanakupinga katika familia, katika kanisa, katika mahala popote unapokuwa wanakupinga. Lakini neno la Mungu linatuambia Paulo na Sila hawakuvunjika moyo, walijua kwamba hata Mungu asipotujibu, yeye tu ni wa kuabudiwa. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego wakati waliwaandalia moto ya kwamba walikataa kuinamia miungu, wakawaandalia tanuru la moto, wakasema, wakawatisha kwa maneno yao ya kwamba kwa sababu hawakusikia matamko ya mkuu ambayo ni mfalme ametoa matamko kwamba wainamie hiyo sanamu. Sasa wakaja wakasema, sisi hatutaabudu, hatutainama, hata mupige filimbi zenu hatutainama, ikiwa kama huyu Mungu wetu tunayemwamini bila kushakia, ikiwa kama hata tuponya na huyu moto, tunajua tu ni wa kuabudiwa tu, hata change, hata badilika, tutabakia tu tunamuamini, hata kama hata tuponya na huyo moto wenu ambao mmekwisha kutuandalia, tutaamini tu kama yeye tu pekee ndiye Mungu wa haki na kweli wa kuabudiwa. Haleluya! Sikia msimamo wa watu wa Mungu. Wewe wakikusema kidogo tu unasema na mimi nitaviacha. Wakikuteta kidogo tu na mimi nitaviacha vya wokovu. Kwani Mungu sasa iko wapi? Asiye nijibu, asiyekimbia na kuja kunitetea. Kuna wakati Mungu ananyamaza, kuna wakati Mungu anajifanya kama hasikii, kuna wakati Mungu anajifanya kama hakuoni, kama vile alivyojifanya kwa mwanae. Huyu Mungu ambaye alijifanya kwa mwanae wakati alimtazama katika dhambi za ulimwengu, eti neno la Mungu linasema akaficha uso wake. Mungu akaficha uso wake ili asimtazame mwanae, maana alimuona mwanae amejawa na dhambi za ulimwengu. Haleluya! Akajifanya hamsikii, akageuza uso wake asitake kumuangalia mwanae. Yo, haleluya! Ati nimekuacha kwa kitambo kidogo tu, kwa muda mdogo nimekuacha, lakini nitakurudi nikukusanye. Haleluya! Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati Alichukua dhambi zako mpendwa na zangu. Yesu alikuwa ameonekana ni mwenye dhambi, ni mwenye hatia, ni mwenye laana kwa ajili ya laana tulizokuwa nazo. Baba yake akamgeuzia mgongo. Lakini alipokuja kukumbuka ya kwamba mwanangu ni mimi ndiye niliyemtoa, haleluya, akamgeuzia uso. Ndipo Baba akamtumia malaika wamtie Bwana Yesu nguvu. Yesu akasema, Baba, mapenzi yako yafanyike, yasiwe tena kama vile mimi nitakavyo, ila kama wewe upendavyo. Akaiweka roho yake Yesu mikononi mwa Mungu. Akasema yote imekwisha. Akakata roho. Mpendwa unayenisikia, kwa muda unaopitia kwa ajili ya ukweli wa Mungu, shikilia usitikisike, maana Bwana Yesu tunayemfuata. Waliwahi kumwambia kwamba anatumia pepo Beelzebule, hakuacha misio iliyomleta. Oh, Bwana Yesu naye aliambiwa kwamba anakuja kuwanyang'anya watu wao, anakuja kuvunja adili ya asilia yao au ya dini zao au ya kabila zao. Lakini Bwana Yesu alizidi kusonga mbele kwa kuipasua Injili. Injili ikapenya. Hakuyajali maneno yao, hakujali vivunja mioyo vyao, hakujali wamemchimbia shimo ngapi, mpaka wakasema ni lazima akamatwe, asulibiwe. Watu wanakuambia ni lazima ukamatwe, ni lazima ulaaniwe kwa sababu hukutii kilitire zenu au mila yenu, kwa sababu haukutii sheria za dini, kwa sababu haukutembelea maagizo ya watu. Watu wanakulaani, lakini shikilia msalaba wa Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alisema mtu atakapotaka kunifuata, number one ni lazima kwanza ajikane. Yaani akuwe kama hasikii vyenye watu wanamuongelea, hasikii vyenye watu wanamlaumia, hasikii vyenye watu wanamgonga mawe, hasikii maumivu ya ulimwengu huu. Maana Yesu amekwisha kusema ya kwamba ukitaka kumfuata ni lazima ujikane, wewe ufe, Yesu ndiye aishi. Mfu hawezi sikia maumivu, mwenye alishakufa hawezi sikia uchungu, mwenye alishakufa hata banamfanyaye ni kama tu iko mganzi. Mruhusu Yesu afanye ganzi maishani mwako, ili vya kukutisha ambavyo shetani iko na visukuma visikubabaishe, visikutishe mpendwa, ili vishawishi vya mwovu visikushawishi, ili kwamba marumbano ya giza ambazo zinatupwa huku ulimwenguni zisikurudishe nyuma, zisikukatishe tamaa, zisikupunguzie mwendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu alizidi kusonga mbele, akapasua katika maneno ya wakumpinga, akapasua. Ndio maana akarudi akasema ya kwamba nabii hana heshima kwao. Kwao Yesu hakufanya mambo makubwa, lakini cha mshangao akaenda nafanya pengine akafanya mambo makubwa ya kutisha, lakini nyumbani kwao hakufanya matendo makubwa. Alikuwa akifanya tu tudogo tudogo, anaruka, anaenda, anafanya tudogo tudogo, anaenda, anatambuka, lakini kwingine akafanya mambo makubwa ya ajabu. Kuna watu ambao wanataka waone miracle, wanataka waone miujiza. Yesu akawaangalia ndani yao akasema, eti kizazi kibaya, kizazi kichafu, kinataka baraka, kinataka miujiza, lakini hakitaki mwenye anatenda ile miujiza. Bwana tusaidie sana. Paulo akasimama na msimamo akasema, ingawa mimi nimetupwa kwenye gereza kwa ajili ya ukweli wa Mungu, kwa ajili ya kutangaza ukweli wa neno la Mungu ambaye ni kazi Bwana Yesu alituachia, akasema hata kufa niko tayari. Usiwazie kwamba ni jambo ambalo liko jepesi. Alikuwa amekwisha kuvuviwa nguvu mpya za Roho Mtakatifu. Nasi tukivikwa na Roho Mtakatifu, hakika katika yote tunayoyapitia, majanga ya wakayo, majaribu ya wakayo kama moto, majanga makubwa, majeraha na majeruhi, yote tutayaona kama vile iko bure. Na watu wa dunia usiwaze watakushangaa, watazidi tu kusukuma maneno, watazidi tu kukushawishi na kukukinai. Lakini aliye wa Mungu, neno la Mungu linatufunza likituambia ya kwamba aliyekwisha kupanda hawezi tena kugeuka katazama nyuma. Kama wewe umekwisha kupanda Mpandaji, umepanda mbegu ya Mungu, umepanda, Mungu amepanda mbegu ndani yako. Hiyo sehemu ambayo Mungu amekupatia na wewe uiendeleshe. Endelesha, usije kaangalia nyuma ukawa kama mke wa Lutu. Bwana tusaidie sana. Waliyekwisha panda akitazama nyuma, wanasema nini? Wananiona aje? Wanataka nini? Utakwenda kujikuta ya kwamba haufai katika ile kazi. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Yesu alikuja akawaambia washika madini, akawahubiria, akawaacha wangali wanashikilia madini na mila zao. Wewe hautawaaminisha na kuwakubalisha wanadamu. Bwana tusaidie sana. Tujirudilie kwa neno ambalo tulikuwa nalo. Paulo na Sila akasema hata kama ninawekwa kwenye bloko, nawekwa kwenye prizo, yanipasa kufanyaje? Kutukuza Mungu. Yanipasa kumshukuru Mungu. Yanipasa kumwimbia Mungu aliye hai. Yawezekana sasa wakati huyu baba, hawa wababa wawili walikuwa wametupwa gerezani. Juu neno la Mungu linasema ya kwamba eti walikuwa wameingizwa katika gereza, ati walianza kumuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, aseme lakini kulikuwa wafungwa wengine walikuwa wakifanyaje? Wakiwasikiliza. Hey, Bwana tusaidie sana. Yawezekana na wewe kuko wenyewe biko wanakusikiliza. Basikie habari ya kushindwa kwako, basikie habari ya fedheha zako, basikie habari za maanguko ya, lakini batangoja sana basi pate jibu. Kama utabaki kwa zamu, mwambie Yesu akupatie kuilinda zamu. Mwambie Yesu akuvike ili kwamba adui zako wasifanikiwe, wasifaulu kile ambacho wanakisikiliza, wanakingoja kikupate kilicho kibaya. Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana Yesu amesema ya kwamba wale ambao nimekwisha kuwakabidhi katika kiganja cha mkono, katika kiganja cha Mungu, hakuna mawimbi, hakuna jaribu, hakuna pepo ya kisulisuli, hakuna jaribu, hakuna moto utishao wowote ambao utawapokonya katika kiganja cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Mawimbi hayatakosa kuvuma, maana mti wenye matunda ndio hutupiwa mawe. Yaani zoruba hazitakosa kukuandama, lakini ikiwa kama Bwana Yesu amekwisha kuchukua roho yako na kuikabidhi mkono wa Mungu, ninakuhakikishia hakuna wimbi wala jaribu litakalo kupokonya katika mkono wa Baba. Haleluya, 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 haleluya. Paulo akasema ikiwa kama nimetupwa katika gereza kwa sababu ya ukweli wa neno la Mungu. Sikiliza, hakuiba, hakuzini, hakufanya chochote, lakini alisimamia ukuu, alisimamia ukweli wa Mungu, akalibashiri neno la Mungu pasipo uoga. Wakaamua awekwe gerezani ili kwamba aweze kupewa pinisio mule, ili atoke mule ameshanyenyekea na kusema nimeacha haya ambayo nilitaka kuyafanya kwa ajili ya ukuu wa neno la Mungu. Hao ninaacha haya ambayo nilikuwa nayahubiri kwa ajili ya ukweli wa Mungu. Lakini cha kunishangaza, wenzao walikuwa wako wanawasikiliza gisi wanaimba na kuomba. Halafu neno la Mungu linasema ya kwamba walipoingia mule gerezani hawakuanza kulia. Imagine Mungu anakuacha uko na bashiri ukweli wake, anakuacha ufikie mpaka kuingizwa gerezani. Unajua adui zako watasema mangapi pale. Waza wewe, fikiria kama mwanadamu, kama mtu. Wenyewe wanakuelekezea macho waone kufeli kwako, kushindwa kwako, watasema maneno mangapi? Wasikie umeshaingizwa na kwenye prizo, umeingizwa na gerezani, ndio wataongeza spidi ya maneno, waseme si tuliwaambia hana Mungu huyu, huyu ni mpagani, anataka tu kujiweka ubabe, hana Mungu, hajui Mungu, ni mpagani wa kutagata. Watasema yani spidi ya maneno itapanda juu zaidi kuliko jinsi walivyokuongea, kwa sababu umejikuta kwenye gereza. Lakini kilichonifurahisha kwa hawa wanaume wawili Paulo na Sila ni jambo moja, eti ijapokuwa waliingizwa katika gereza Walizidi kushukuru na kuomba na kusifu. Hawakuingia katika nyimbo za kuweza kucomplain. Hawakuanza kucomplain, Mungu unajua ndugu yangu, ni kama vile ukikutana mwenzako nafasi nyipi unaingizwa, unaanza kumwambia ulibakia wewe hapa ni muda gani umekwisha kumaliza hapa kwenye gereza? Na yeye anakuambia na wewe sasa unafungwa kwa ajili ya nini huko humu? Na wewe sasa umefungwa huko humu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ukweli wa Mungu tu ya kulitangaza. Lakini wale wanaume walizidi kuingia katika kupasua anga na mbingu za Baba kwa njia ya nyimbo. Ndio maana huyu mwimbaji mmoja nampenda, aliimba aseme katika nyimbo, katika kuimba kuna ushindi. Ukubwa wa Mungu unashuka katika nyimbo. Nyimbo ukiimba Mungu anashuka. Ukiimba Mungu anashuka kukuokoa. Ukiimba, imba, imba, imba. Ukiimba Mungu anashuka kukuponya. Imba katika majeraha unayoyapitia. Usianze kucomplain, usianze kumlilia rafiki. Kuna rafiki ambayo atamlilia na mwambia shida zako, kesho sasa ndio anakupiga mpanga ulio zaidi ya ule ambao ulikuwa nao. Unasikia majeraha yanazidi kupanda moto. Lakini ukimuimbia Mungu, hata kama uko mshida, eti ukiimba Mungu anashuka kukuponya, ukiimba Mungu anashuka kukuponya na kukuokoa. Haleluya, haleluya. Paulo na Sila nao wakaimba, hawakucomplain, hawakuanza kuonekana kwamba wanaanza kujuta. Nini yenyewe liwatuma wamwamini Mungu mwenyewe hajashuka kuwaokoa sasa na prison. Waadui hapo walisema maneno mengi yawezekana. Si tuliwaambia mpaka na ngoya sasa kufikishwa kwenye prison, kwenye jela. Sasa kama ni mtumishi wa Mungu, kama kweli kweli anatumikishwa na Mungu, wala Mungu yuko ndani yake, juu ya nini hawezi kumuokoa? Na shetani alimwambia Yesu kupitia neno lake, kupitia neno la Mungu aliweza kulibinua, akamwambia sasa, kama wewe ni mwana wa Mungu, uligeuza hili jiwe liwe mkate. Kama wewe ni mwana wa Mungu, ujitupe hapa, ujitupe hapa chini, na Bwana atakuagizia malaika zake wakushike kabisa, ili usije ukajikwaa mguu wako. Bwana Yesu akamwambia, angalia shetani, usimujaribu Bwana Mungu wako. Bwana tusaidie sana. Ati kwamba huyu Paulo na Sila waliimba, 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 wenzao wako wanawasikiliza tu. Yawezekana walikuwa wanajiswali katika kusikiliza kwa kuimba kwao. Yawezekana walikuwa wanajiswali hao wengine wafungwa. Wenzetu wanashtuka prison. Hii ni trauma sasa ya kuogopa prison, ndio yenyewe inaanza tuma. Sasa trauma zinapanda. Wanaanza sasa kutaka kuimba juu ya mastrese, lakini waliimba wanamaanisha kwamba hata usipojibu sawasawa na tulivyokuomba, wewe unabaki Mungu tu wa kuabudiwa. Haleluya, amina, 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 amina Yesu, amina. Asante Yesu, utuvike Baba, utuvike Yawe, utuvike Jemedari, utuvike, utuvike kama ulivyowavika Paulo na Sila. Ati kwamba wakaimba wanajua kwamba huyu Mungu ambaye tumefungwa kwa ajili ya ukweli wake, hata kama asipotufungulisha kwenye prizo hii, lakini tu yeye ni wakusifiwa tu. Hatutageuza kauli letu juu tumesemwa, juu tumenyanyasika kwa ulimwengu, juu tumekutana na majeraha, juu tumekutana na majaribu ya wakayo kama moto, juu tumekutana wengine wanaabudu vimiungu. Huyu mwimbaji ananifurahishaga, akaimba akasema hivi, eti hata rafiki akosa tutaamini tu, vyote tulivyoamini tutaviona. Ati kwamba hata rafiki akosa tutaamini tu, vyote tulivyoamini tutaviona mbinguni. Samahani, nilikuwa nimechanga sauti. Aseme hata kama Rafiki yako, ndugu yako, wazazi wako, pasta wako, mwenzako muumini, neba jirani yako atakapoonekana kwamba haamini Mungu wa kweli, wewe zidi kushikamana na Mungu, amini tu, maana hivi tulivyoviamini vya kweli tutaviona mbinguni kwa Baba. Bwana tusifiwe sana. Paulo akasema na Sila, ingawa hawa wako wanatusikiliza, lakini sisi tusilale. Sisi tusionekane tu tuko tuna complain tu, tuimbe. Kumbe katika wimbo kuna sekre kubwa inatikisa mbingu, inamtikisa Mungu. Wimbo ni vazi la Mungu. Haleluya. Ya haleluya, haleluya. Wimbo ulimgusa Mungu kwenye moyo, maombi yakamgusa Mungu kwenye moyo. Ndiyo maana tuwaombee waimbaji wa gospel. Shetani iko natumia sana waimbaji wa gospel. Sababu anajua kwamba yeye hapo awali aliwahi kuimba tenzi za mbingu, aliwahi kuziimba shetani wakati hajaasi. Anajua sekre ya wimbo namna inavyoamusha na kuchemsha moyo wa Mungu. Ndio maana ulimwengu wa leo uko naona waimbaji wetu wa Injili wanapigwa vita na huyu mwovu Ibilisi, kwa sababu Ibilisi hataki waimbe kwa roho na kweli, ili Mungu asishuke, ili Mungu asitende miujiza na makuu. Ndio maana tuwe tunaombea waimbaji wa gospel, tuwe tunaomba tafadhali tu katika maombi yetu wapendwa, tusiwe tunawasahau hawa ndugu zetu waimbaji. Wako muvita kali, wako mu mashambulizi makubwa, kwa sababu nyimbo ukiimba katika roho na kweli inamfanya Mungu ashuke. Kipindi kimoja tulikuwa kanisani tukaimba, tukasifu, tukasifu, tukasifu kanisani huko Afrika, tukasikia roho wa Mungu anashuka kwa kupitia mtu fulani, akasema mimi Mungu niliimba pamoja na nyinyi, nilicheza pamoja na nyinyi kwa siku ya leo. Haleluya! Na tuliona kuko mabadiliko makubwa. Kwa hiyo wakati tulikuwa tukiimba, tulikuwa tukimchezea Mungu, tukasikia atmosfere na shanje kwa sekunde moja, tukasikia kabisa hali ya hewa na shanje kama vile kuna kitu kingine kipya kinatuingilia ndani katika kanisa. Yaani hiyo siku sitaisahau maisha yangu. Yaani roho wa Mungu alichemuka mu watu, yaani roho akafanya kazi, wa kuanguka walianguka, yani wa kutemwanye walitemwanye. Baadaye Mungu akasikia wimbo na mlio wa ngoma. Mungu akasikia tunamutikisa, tunagusa mahali moyo wake ulipo kupitia nyimbo, akashuka, tukasikia uwepo, uvuvio unashuka kanisani, tofauti na wakati mwingine. Mungu abarikiwe, Mungu asifiwe sana. Yaani batu balijimwanga, bakulia balilia, bakucheza balicheza, bakuanguka, hakuna wakuangalia mwingine, hakuna wakureve nini hii inapata fulani. Ndipo Mungu alikuja kumpitia mama umoja akatabiri akasema, oh, wanangu mumenifurahisha leo, mumenifurahisha, mumenishusha kwa ajili ya wimbo. Eti nimekuja na mimi nimeshuka katika huku kuimba kwenu, niliimba pamoja na nyinyi, nilicheza ndani yenu. Leo hii watu wote walisikia kama vile wanajazwa. Watu tulijazwa, tulisikia furaha ya mbingu. Yo, kutembelewa na mwanaume Yesu, kutembelewa na Bwana wa mabwana. Jamani, ni utamu gani kutembelewa na mfalme wa wafalme? Tulisikia utamu wa Yesu unapita utamu wa asali na vitu vingine vyote nilivyovionja katika ulimwengu huu. Haleluya! Ndiyo maana wakati Paulo na Sila waliomba, wakasifu, wakasema wewe tu ni wa kuabudiwa, hata katika vifungo tulivyomo, wewe Mungu ni wa kuabudiwa, wewe Mungu ni wa kusifiwa, wewe uko mkuu kuzidi hawa wakuu wa magereza. Bwana akasema mumenigusa kwenye moyo. Eti neno la Mungu linasema ya kwamba eti kwamba wakati walizidi kuomba na kuimba, ghafla papo hapo pakawa tetemeko kubwa la nchi nzima.
Nchi nzima ikatetemeka. Ukikumbuka wakati Yesu anakufa na kata roho, watu wako wanasema huyu ikiwa kama aliweza kuokoa wengine, sasa sajiokoe naye hapo msalabani. Ikiwa kama yeye ni mwana wa Mungu, safanye ishara sasa toke hapo msalabani mahali amekwisha kupachikwa. Ikiwa yeye ni mwana wa Mungu alitenda miujiza, safanya muujiza naye atoke hapo, jitowe hapo. Lakini wakati Yesu alikata roho, tetemeko, Biblia inaniambia kwamba palikuwa na giza kuu ulimwengu dunia nzima, na tetemeko likajaa nchi yote na giza yote giza likafunga. Ilikuwa saa 6 ya mchana kati, ati kwamba giza likafunga, giza likafunga, pakawa mtetemeko. Yo, ndipo wakatambua wakasema, yo, kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu. Yo, trop tard. Walikuja kutambua kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu nyuma sana, wakiwa wamechelewa. Haleluya! Vivyo hivyo ndivyo Mungu atakavyo tuokoa. Wakasema, tuliwazia wamechanganyikiwa, wameacha njia ya msalaba, kumbe walikuwa wako right kwenye msalaba wa Yesu. Bwana tusaidie sana. Yo, hivyo Mungu awakamilisha watu wake kwa mateso huku. Bwana tusaidie sana katika kukamilishwa sisi watu wa Mungu katika mateso. Hatukuambiwa katika raha tu, na katika mateso Bwana huwa anatukamilisha, ili kesho usije ukajiinua na kujisifu, haingekuwa nguvu zangu, nisingelifika mahali nilipo, nisingekuwa jinsi nili. Yaani Mungu hapendi sifa zake tuzijitwike sisi wenyewe wala kuwapatia watu wengine. Anataka tufike nafasi tunasema tunapandisha mikono juu, Bwana, hapa siwezi, nimapandisha mikono yangu juu, ninashindwa. Hapo Mungu sasa anakuja anasema okay, yani kenye kitafanyika utanipa mimi Mungu utukufu. Utukufu wa Mungu usikamupe mtu mwingine, usikapime kumpatia Mungu utukufu wako kampatia mwingine, utaona jinsi anavyoghadhibika. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakaimba, wakasifu, papo hapo pakawa na tetemeko kuu la nchi, sio ndogo, tetemeko kubwa la nchi nzima ikatetemeka kwa sababu ya wimbo wa kumsifu Mungu. Eti hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegea. Haleluya! Wimbo ulifanya nchi yote itetemeke, na nyumba ile ya gereza eti haiko sharpanjo ilitetemeka. Misingi fondasio ya gereza ikatetemeka, ikapita emo tremblement. Baada ya hapo neno la Mungu linatuambia hapo sasa, wakati ile tremblement ilipita kwenye misingi ya lile gereza, eti sasa milango nayo ikaitika, ikajifungua yenyewe, ikafunguka milango. Hata wale waliowasikiliza tu wakiimba na kusifu na kuomba, aseme vifungo vyao wote wenyewe walikuwa mwa ile gereza, waliokuwa wakiwasikiliza namna wanaimba. Haleluya, haleluya! Minyororo yao ikafanyaje? Ikaregezwa. Kumbe sasa kule kufungwa kwa kina Paulo na Sila kulikuwa na misio ambayo Mungu alikuwa anataka aidhihirishe kwa kuweza kuonyesha ukubwa wake kwa lile gereza, kwa kulitetemesha na nchi nzima itetemeke, watu wajue kwamba wamefungwa watu wasiokuwa na hatia. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndipo tena ukishuka hapa chini inasema utakutana eko ingine misio Mungu alikuwa nayo kwa kuingiza Paulo na Sila kwenye gereza. Haleluya! Yo, Paulo wakati alikuwa gerezani, wakati hiyo miujiza ilitendeka, milango yote ikaachwa wazi. Yule mlinzi akaja kukuta milango imekuwa wazi na wafungwa Vifungo vimekwisha kuregezwa. Eti neno la Mungu linasema akafuta upanga atake kujimalizia maisha yake. Lakini Paulo kwa ujasiri akasema stop, usijimalizie maisha. Hiyo sio mbinu ambayo imetufanya hivi tulivyo. Usijimalizie maisha, usijizuru mpendwa. Neno la Mungu ukilisoma hapo chini jinsi linaendelea kusema, eti ule mwanaume alipokutana Paulo anamwambia hatujakimbia sisi sote tuko humu. Hii usijizuru kwa kujimalizia maisha. Pepo ya kujiua ishindwe kabisa kwa jina la Yesu. Akasema yaletwe mataa. Wakawasha, wakaangalia, akakutana wote wako mule. Akasema angalau basi hivi. Kumbe misio ya Mungu ilikuwa itimilike, ule mwanaume na nyumba yake wakaokoka na Paulo akawabatiza. Haleluya! Kuna vita vikali tunapitia ndani ili kwamba Mungu alete utukufu wake uweze kuangaza. Haleluya! Ili kwamba Mungu ajionyeshe uwezo wake na nguvu zake kwa wanadamu. Hakuji hivi hivi. Alivyotenda kwa yule sio alivyotenda kwako, sio alivyotenda kwangu. Yawezekana uko unapitia mambo magumu, lakini iko kitu Mungu anataka kuzalisha ndani yako. Ndiyo maana na kujenga moyo kwa siku ya leo kwamba usiweze kujiangamiza kama huyu mlinzi alivyotaka kujiangamiza, ili Bwana afanye kazi na wewe, ili Bwana tukuke ndani yako. Ni lazima, ni sharti upitie hayo uko na yapitia mawimbi makali, lakini itakuwa ni ushuhuda wako wa kesho. Haleluya! Mungu atubariki sana. Amen. Haleluya! Mungu ni mkubwa mpendwa, muamini tu Mungu, hata kama sijui unapitia nini, sijui unapitia magonjwa, sijui unapitia maumivu makali, sijui unapitia utasa, sijui unapitia kitu gani kinakusonga kwa maisha yako, lakini yuko ambaye anakungoja umuimbie katika shida zako, anangoja umuimbie na kumuomba katika probleme zako, katika magonjwa yako, ili aweze kuleta solution, ili aweze kutikisa kuta za giza, ili aweze kutetemesha falme za anga, ili aweze kutetemesha wakuu wa shetani na wajumbe wa shetani na shetani mwenyewe. Neno la Mungu linasema ijapo inuka misingi ya kuzimu, haitalitikisa, haitalishinda kanisa la Mungu. Wewe na mimi ni kanisa la Mungu. Mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ye, ndiyo maana Finehasi naye wakati alisimama kulitetea jina la Mungu, Bwana alimubariki akasema, katika hawa makuhani wote na hawa walinzi wote wa hema langu takatifu, hawa wote aliona Finehasi ndio anastahili, kwa sababu Finehasi alisema haitawezekana huyu Mwisraeli hata kama ni ndugu yangu aende kazini na mwanamke katika hema la kukutania. Ati akasikia hasira takatifu, Finehasi akachukua mkuki akamuingiza yule Mwisraeli na yule mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akasema nimeona mtu mwenye ananisimamia, anasimama. Wengine watakuambia kwamba Mungu hahitaji wa kumpigania, Mungu hahitaji wa kumtetea, juu yeye anajieneza, iko kweli. Lakini ukiwa unasikia jalousie ya jina la Bwana kwa roho yako ya ukweli, unasimama, hautaki, unapinga wale ambao wanataka kufanya mambo ya zigizagi kwa ajili ya jina la Bwana. Bwana atafurahishwa na wewe. Bwana atakujiringia. Bwana atakujitapia kama vile alivyomjitapia Ayubu katika majaribu yake. Bwana tusaidie sana. Eti Finehasi Mungu akamwambia, kwa sababu umesimama na kutetea jina langu na kupigana bila kuogopa, ninakubariki wewe na kizazi chako kitabarikiwa.
Bwana tusaidie sana. Paulo na Sila wakasimama, wakamuomba Mungu katika shida, wakamuimbia Mungu, wakasema wewe ni Baba, hata tuko kwenye jela, wewe ni Baba, utazidi kuitwa Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni kamanda wa vita, wewe ni Bwana wa majeshi, hata usipopigana vita hivi, lakini wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu uliye juu ya miungu yote. Bwana akasikia imani hiyo ya hawa wanaume ikamutikisa. Hawa ndio watu Mungu anapendezwa nao. Mpendwa unayenisikia, uko katika magumu, uko katika machozi, acha kulia, omba, imba, omba, imba kama Paulo na Sila, ili vifungo walivyokufunga viregezwe. Neno lililonifurahisha hapa chini ukishuka, aseme kumbe Mungu alikuwa amewaruhusu waingie katika hayo majanga, hayo majeraha ya kuingizwa kwenye jela, lakini Mungu alikuwa na mpango mkubwa sana. Kuna mengine tunaingia ndani maisha magumu ya umaskini, ya kulia, ya kunyanyaswa na kuteswa, yani ya majeraha, lakini Mungu anaruhusu tuyapitie ili kwamba dhahabu ikiwekwa kwenye moto na ile ambayo inasalia ikija kutoka kwenye moto inakuja iko inang'aa. Sifa ya dhahabu ambayo imepitishwa kwenye moto ni tofauti na sifa ya ile dhahabu ambayo haikupitishwa kwenye moto. Sifa za hizo dhahabu mbili zinapishana, yenyewe haikupitishwa moto na yenyewe ilipitishwa moto, ingawa zote zinaitwa dhahabu, lakini iko sifa ambayo iko tofauti na hizi dhahabu mbili. Bwana tusaidie sana, Bwana tukumbuke, Bwana tutie nguvu, Bwana tusaidie katika haya maisha ambayo tunapita ndani. Lakini mpendwa, nakuambia shika msalaba wa Yesu. Yesu amesema ya kwamba atakayetaka kunifuata ni lazima ajikane, kisha aje aushike msalaba, ajitwike msalaba wake, baadaye anifuate. Jikane, kisha kumaliza kujikana ni kujitenga na ulimwengu huu. Vyenyewe wengine wanaendea, wewe usiviendee. Wa ulimwengu wakiendea right, wewe endea left. Wa ulimwengu wakiendelea mkono wa kulia, wewe endea mkono wa kushoto, ili kwamba tu uonekane kwamba nimeshajikana. Si mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu ndiye anayeishi. Wewe ujisikie kama ni mfu, umekufa. Yesu ndiye aanze kuishi ndani yetu. Ikiwa kama utafanya hivyo, hapo kabisa Yesu atakuambia njoo sasa unifuate, kwa sababu umeshajikana na umeshajitwika msalaba wako. Umesema kama nitakutanana na wakunichafua na wakunichukiza na wakuona kwamba mie niko kama vile mtu wa ajabu ajabu, nitashika tu njia, nitakaza moyo. Kwa sababu mwimbaji mmoja alisema, akasema, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Nimekubali kufuata Yesu katika maneno. Nimekubali kufuata Yesu katika uchungu. Sitarudi nyuma, sitarudi. Ukisha kujikana, ujitwike msalaba wako na uje sasa umfuate Kristo. Bwana tusaidie sana, na Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom.